Mita tuanze kuziangaza habari za michezo burudani ambazo zimejiri hapa kwetu Tanzania, lakini kubwa zaidi ambalo tunalimulika hii leo ni ligi kuu kandanda Tanzania bara kwa michezo ambayo inaendelea, lakini jana kulikuwa na mchezo mmoja wa Polisi Tanzania dhidi ya Singida Big Stars. Singida Big Stars ni miongoni mwa timu ambazo wakati inaanza zilianza vizuri kweli kweli, lakini katikati mambo hayakuwa mazuri sana, tofauti na watu ambao walikuwa wanatarajia, lakini kwa sasa pia bado wanaendeleza ubabe wao hadi sasa kwa namna ambavyo tunaitazama Singida Big Stars pengine kwa aina ya matokeo ambayo wanapata Ashent, wengi walikuwa wanaamini pengine tungeiona kwenye nafasi zile tatu za juu, mbili za juu kule, lakini kwa sasa bado hawajafikia hiyo hatua, wakiwa na pointi zao 17 bado wako nyuma ya Azam pamoja na Simba na Yanga, wako nafasi ya 4 kabisa huko. Pengine Singida Big Stars kuna kitu ambacho wanapaswa kukifanya ili yale mategemeo ama matarajio ya watu waliokuwa wanayaweka kwao wayaonyeshe.
Mi nadhani ni kama tumejaribu kuwabebesha mzigo mzito kuliko uhalisia wa namna ambavyo quality ya timu ilivyo ya Singida Big Stars. Tunasahau neno mchakato kwenye football. Yaani mpira ni tofauti na nadharia nyingine tofauti tofauti. Yawezekana mtoto akazaliwa akaanza kutembea. Ndio vile ambavyo tulikuwa tukihitaji pia kuwatizama maendeleo ya Singida Big Stars hasa kiuchezaji na yale ambayo pengine wangeweza kufikia kwa msimu huu wa ligi. Wakati ligi inaanza, Mwibu Kanu kwa kipindi hiko alizungumza wazi kwa maana ya kwamba wao chapuo lao kwa msimu huu ni kuweza kuona nini ambacho wanaweza kupata kwa maana nafasi nne za juu, na ukiangalia kwenye table mpaka sasa, of course anayewazidi ni takribani timu tatu pekee ambazo ndizo ambazo kwa miaka ya hivi karibuni zimekuwa na uhakika wa kuwamo kwenye nafasi nne za juu, kwa maana ya kwamba Azam FC nafasi ya tatu, Simba Sports Club pamoja na Young Africans, anayefuatia Singida Big Stars. Nadhani kwa minajili ya timu kiujumla, mimi naona wako sahihi sana, ingawaje kwa sisi ni kama tulikuwa tuna matarajio makubwa zaidi kuliko uhalisia wa timu kiujumla. Singida Big Stars nilikuwa nawatizama zaidi, walikuwa na mchezaji mmoja mmoja mzuri na sio kuwa na timu bora. Hivi ni vitu viwili tofauti ambavyo unahitaji kazi ya ziada ya kocha kuweza kupata ubora wa kila mchezaji mzuri ndani ya timu, kando ya kwenda kutengeneza timu bora. Sasa tizama kwenye benchi la ufundi namna ambavyo walifanya recruitment kwenye baadhi ya watu. Anakwenda Hans van der Pluijm ambaye kwanza kusajiliwa kwake ni kutokana na experience kubwa ambayo yuko nayo kuhusiana na ligi, mahitaji ya msingi ya ligi. Lakini pia Singida Big Stars walikwenda mbali zaidi, wakaleta kocha ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya Mbeya City msimu uliopita, yuko pale kwenye benchi la ufundi. Lengo lilikuwa ni kwanza kutengeneza watu ambao wana uzoefu mkubwa wa ligi, hususan kwa namna ambavyo ushindani upo kwa sasa. Lakini bado nilikuwa naamini Singida Big Stars walikuwa wanahitaji kupitia mchakato ambao ungeweza kwa baadaye pengine kuweza kuwapatia kile ambacho wamekuwa wakihitaji. Kwa mimi taswira ambazo naitizama kwa maana ya kwamba Singida Big Stars na maendeleo yao kiujumla, nadhani tulikuwa tuna matarajio makubwa zaidi, hasa kulingana na aina za sajili ambazo walizifanya, kwa maana ya kwamba walileta wachezaji wenye profile ya hali ya juu. Mathalani watu kama akina Aziz Andabwile ni wachezaji ambao msimu uliopita walikuwa wakifanya vizuri kwenye vilabu vyao. Azizi moja kati ya midfield bora katika klabu ya Mbeya City msimu uliopita, kiasi cha kujumuishwa kwenye timu ya taifa iliyokuwa chini ya Kim Poulsen. Lakini kama hiyo haitoshi, kaenda Mtibwa, Saidi Hamisi Ndemla akawekwa kwenye kikosi. Tizama namna ambavyo alichukua baadhi ya wachezaji kutokea klabu ya Young Africans. Mtu kama Deus Kaseke alikwenda kwenye kikosi kile, watu kama kina Mustafa kwenye eneo la fullback walikwenda kwenye kikosi pale. Kama hiyo haitoshi, pia kwenye eneo la ushambuliaji tayari walikuwa na quality ya wachezaji, mtu kama Hamis Jocelyn Tambwe, mfungaji bora msimu uliopita kwenye ligi daraja la kwanza katika klabu ya Singida Big Stars, akaongezewa zaidi quality kwa maana ya kwamba mtu kama Meddie Kagere, top scorer mara mbili mfululizo, anakwenda kwenye timu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tulitizama recruitment ya wachezaji kwenye dirisha la usajili, wengi zaidi tuliamini pengine ingekuwa ni swala la muda mfupi tu kabla ya Singida Big Stars kuweza kupata matokeo, lakini anakwenda Kim Poulsen ambaye ni wazi setup ya timu kwa namna ambavyo ilikuwa last season, msimu uliopita, inakwenda kuwa ni tofauti. Walikuwa na performance bora ligi daraja la kwanza, lakini wanakuja ligi kuu ambayo pia inahitaji experience ya hali ya juu, ushindani ni mkubwa kweli kweli. Ndio maana unaweza kuona walianza kwa kupata matokeo dhidi ya Dodoma Jiji, wakapata matokeo dhidi ya Mbeya City pamoja na Tanzania Prisons, lakini baada ya pale Uhalisia wa kwa maana football ni mchakato kwenye kupata timu bora ndio ambao ulianza kuendelea, kwa maana ya kwamba walikuwa wakistruggle kweli kweli, na kwa bahati mbaya moja kati ya wachezaji ambao walikuwa pia ni nyota kwenye kikosi cha kwanza walianza kupata injuries, kitu ambacho kikamfanya Hans van der Pluijm kuweza kufanya rotation kubwa ya kikosi. Although bado mi naona wako kwenye track ya ushindi, kwa maana ya kwamba wako kwenye mchakato wa kuweza kupata timu bora. Si ajabu kuwaona pengine wakimaliza kwenye nafasi nne za juu, na hata kama hawatomaliza bado nitaendelea kukaa kwenye point ya kwamba football ni mchakato. Yawezekana ukawa kwenye mchakato na ukawa unaendelea kupata matokeo, kitu ambacho mpaka kwa sasa kimekuwa na faida pia kwa klabu ya Arsenal, kwa maana kwamba wanatengeneza timu, lakini ndani ya kutengeneza timu wanapata matokeo. Na yawezekana pia ukawa unatengeneza timu ukawa una ups and down, kwa maana kuna kipindi una consistency ya kupata matokeo, lakini kuna muda una drop. Lakini kwa vile ambavyo wanapata matokeo, kuna namna ambavyo unakwenda kutengeneza confidence, uwezo wa kujiamini wa mchezaji mmoja mmoja, na kinachobaki kwa kocha ni kuweza kuwa unify ama kuunganisha ubora wa kila mchezaji mmoja mmoja, ili mwisho wa siku iweze kupatikana timu bora ya kishindani, na mwisho ile azma ya kuweza kushindana kwenye nafasi nne za juu taratibu itaanza kuonekana.
Bana, sawa, hiyo ni mchezo wa jana ambao ulihusisha Polisi Tanzania dhidi ya Singida Big Stars, lakini